Inasemekana kwamba huyu mtoto alikuwa anahitaji chips. Mamake alipotoka kwenda kumchukulia chips, huyu mtoto alimfuata. Kwa hiyo mamake hakujua kwamba mtoto anamfuata, matokeo yake akawa amepotea, ndio amekuja kukutwa kwenye basi la AM likija Dodoma.
Kutokana na ripoti mbalimbali ambazo zimekuwa zikiripotiwa kupitia mitandao ya kijamii ambazo zinahusu kupotea kwa watoto hapa nchini kwetu Tanzania, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya amewataka wazazi na walezi kuwa na tahadhari na kuwa karibu na watoto wao kwa sababu Julai 22 mwaka huu 2024 walipokea taarifa ya kutelekezwa kwa mtoto ndani ya basi la AM linalofanya safari zake kutoka Kigoma Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda Mallya amesema kuwa mtoto huyo wa kike anayefahamika kwa jina la Lightness Taifa mwenye umri wa miaka 3. Kamanda ameongeza kwa kusema kuwa walifanya jitihada ya kuwatafuta wazazi wa mtoto huyo ambapo wamefanikiwa kuwapata na wamekiri kuwa ni kweli mtoto wao alitoweka. Huyu hapa Kamanda Teopista Mallya anazungumza kwa ukubwa zaidi.
Ni swala la watu kusema kwamba watoto wanapotea. Mimi nitoe tu tahadhari kwamba tunaendelea kutoa elimu. Watu wahakikishe kwamba wanajua watoto wao wako wapi, wako na nani, wanafanya nini na ni muda gani. Kwa sababu ni jana tu tumepata taarifa kutoka kwa dereva, kwa kondakta wa basi la AM linalofanya safari zake kutoka Kigoma kuja Dodoma kwamba kuna mtoto ambaye alitelekezwa ndani ya basi hilo, anaitwa Lightness Taifa. Mtoto huyo ana umri wa miaka 3. Tumefanya jitihada, tumewatafuta wazazi wake na tumewapata. Wanasema ni kweli huyo mtoto alitoweka, lakini alitoweka katika mazingira gani? Mimi nasema ni uzembe wa wazazi, kwa sababu inasemekana kwamba huyu mtoto alikuwa anahitaji chips. Mamake alipotoka kwenda kumchukulia chips, huyu mtoto alimfuata. Kwa hiyo mamake hakujua kwamba mtoto anamfuata, matokeo yake akawa amepotea, ndio amekuja kukutwa kwenye basi la AM likija Dodoma. Nitoe tahadhari kwa wananchi, waendelee kuwa karibu na watoto wao kuhakikisha kwamba watoto hao wako salama.
Mtoto ameokotwa na konda Nguruka akiwa anazagaazagaa kwenye gari, akauliza konda, huyu mtoto ni wa nani? Konda akasema, wakasema watu ambao walikuwepo pale, kila mtu anasema mtoto sio wangu, sio wangu. Ikabidi konda, kwa sababu alikuwa na moyo mzuri, akamchukua akaja naye huku Dodoma. Kwa alivyokuja naye huku Dodoma ndo tukafanya mawasiliano, na siku hiyo tulivyofanya mawasiliano tulikuwa kituo cha polisi. Tukafanya mawasiliano, akaniuliza maswali kama mtoto alikuwa na kidonda wapi, nikamwambia kama mtoto na umri gani, nikamwambia alikuwa amevaa nguo gani. Kumbe nguo niliyokuwa nimemvalisha walimvua. Huyo mtu aliyemchukua alimvua, akamvalisha kanguo tu kadogo kadogo. Kwa mimi nilivyokuwa nasema hivyo tukawa tunapishana. Lakini baada ya kumuona kwenye picha nikaona ni mtoto wangu kweli. Baada ya hapo ikabidi sasa tuanze kujipanga, maana kutoka kule Tabora mpaka huku, maana mimi naishi kule Tabora. Kutoka huku mpaka huku ilibidi tutumie nauli kujipanga kwanza, kwa sababu tukawa tumeshapoteza hela nyingi sana kwa ajili ya matangazo, tunatafuta mtoto hapatikani. Kwa hiyo ndo tukawa tumejipanga tukaja huku ili kuweza kukutana na huyu aliyemchukua mtoto na kudhibitisha kabisa ukweli kama ni mtoto wangu, na nikaona kama ni mtoto wangu kweli.